Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama basi unaniona, nifungie tu mkono wako, nye tu namna hii, na Mwenyezi Mungu atakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, adhuhuri ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, kimbilio na mlinzi katika maisha yangu. Nina furaha sana kama vile tumeimbiwa ule wimbo ya kwamba wakati nilimjua Yesu alinipea mwelekeo. Bwana asifiwe. Nami nina furaha asubuhi ya leo kwamba kati nilimjua na yeye alinipa mwelekeo. Ndio maana nina ujasiri wa kusimama na kunena neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekuja, sijakuja peke yangu kama vile mnajua. Musa kila alipotembea alitembea na Haruni hapa. Wakati Elijah ama Eliya alitembea, alitembea na Elisha hapa kwa hapa, ili ule utukufu atakapokuwa akiondoka aachie na mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo basi nataka nimkaribishe basi Elisha wangu ili akuje hasalimie kanisa, manake pia ni vizuri kwa ajili ya ushuhuda. Basi karibu.
Praise God. Praise God again, church. Jeff, I'm born again from Dadaab AP Church. Thank you.
Asante. Basi kabla sijaendelea, nataka niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu Mchungaji Ken ambaye ametutuma sana na salamu nyingi zikimbakiwa na upendo. Bwana asifiwe. Akatuambia tukifika hapa tusalimiane sana na tuambie anawapenda, lakini manake ni mimi tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Dagahaley, naona inaitwa ACC. We as AP Community Church, we love you so much.
Sisi kama muungano wa AP tunawapenda sana
And we always delighted when we heard about you.
na tunasikia vyema tukisikia kutoka kwenu.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na basi bila kuharibu wakati,
Without wasting time,
nataka niwaletee neno la Mwenyezi Mungu.
I want to bring the word of God to you.
Nataka nianze tu mahali.
I want to start from somewhere.
Naweza kosa kurukaruka sana, naweza kosa kimbia kimbia sana, naweza kosa kuhubiri sana, lakini nilete kile Mwenyezi Mungu amenituma.
I might not preach a lot, but I will bring what the Lord has sent me with.
Mahubiri ya siku ya leo naweza sema ni mafundisho ya siku ya leo,
The sermon of today is like the teaching of today,
manake kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka tupate.
because there is something that the Lord wants us to receive.
Kama vile Habakuki aliambiwa na Mwenyezi Mungu.
And the way Habakkuk was told by God,
Ukisoma kitabu cha Habakuki chapter 2
when you read Habakkuk chapter number 2,
mstari wa kwanza pale,
the verse number 1,
tunaimbanga wimbo inasema ya kwamba nitasimama kwenye mnara
we sing the song that says, tutasimama kwenye mnara,
ili nione yale Mwenyezi Mungu atakayoniambia.
so that I can see what the Lord has done.
Lakini mstari wa pili unasema Mwenyezi Mungu hapa basi akamjibu baada ya kusimama kwenye mnara.
Chapter number 2 says, the Lord answered after he has started from the...
Anamwambia andika haya maandishi ama mambo haya kwa herufi kubwa,
He said that write these things in the very bold letters.
ili kila atakayeyaona na kuyasoma,
If anybody sees it and read it,
wewe ambaye utakuwa ukiyabeba, yaandike kwa herufi kubwa, ili kusiwe na nafasi ya kuambiwa simama ndo lisome vyema,
you are the carrier. Can you write in the bold letters? So that there is no any point that where you are urged to stand to read.
ili kusiwe na mtu wa kukusimamisha kuambia siyaoni vizuri.
So that there is no any urge for somebody to wake you up that I don't see.
Kila mtu asome vyema.
Every person to see it very well.
Basi nami nimekuja kama mwenye amebeba neno la Mwenyezi Mungu, na ndo nataka nitembee polepole ili wewe ukalipate, ili ukalisome na Mwenyezi Mungu akusaidie kulielewa, naye Mwenyezi Mungu atakusaidia.
I've come like a vessel of the Lord. So I want to walk slowly so that you can help, so that you can read me. And Lord bless you to understand me. And Lord will bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami siku hii ya leo nilikuwa nataka nilete mada kuhusu kanisa lililochoka.
Today I want to bring the subtitle, the
The Weary Church.
Kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa lililochoka.
The Weary Church.
Kanisa lililochoka.
The Weary Church.
Jambo la kwanza ujue kwamba wewe ni kanisa.
You must understand that you are the church.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ni kanisa.
You are the church.
Usiangalie hili jengo useme ati manake iko na cracks,
Don't look at this building and you say that because it has cracks,
ati imechapa.
yeah, it's old.
Hallelujah.
Yes.
Usione jengo ukasema manake hili kanisa limeanza kuchapa, limechakaa.
Don't say that this church has got crack, is old.
Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wangu ni kwa ajili yangu na wewe.
But my message is because of me and you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa lililochoka.
The church that is weary.
Haleluya.
Amina.
Kabla tujaanza kuhubiri tunaweza jiuliza,
Before we start preaching, we can ask ourselves, to be weary, what is being weary?
kuchoka ni nini? Kuchoka ni nini?
What is the meaning of being weary?
Kulingana na mimi, kuchoka ni kushindwa kuendelea na safari.
According to me, to be weary is that lack of proceedingness.
Kushindwa kuendelea na safari.
Lack of the proceeding nature in you.
Haleluya.
Amen.
Na kushukuru mwalimu, manake uko sawa.
Kabisa.
Nikubalie mimi niongee hiyo na wewe uongee hiyo. Haleluya.
Amen.
Yaani kuchoka ni kushindwa kuendelea na safari.
To be weary is lack of proceedingness in you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaelewa unaweza jiuliza,
Before we go on, you must ask yourself,
katika haya maisha ya wokovu ni wapi basi umechoka?
in this life of salvation,
Ni wapi umechoka? Ni wapi umeshindwa kuendelea?
where did weariness started?
Ni wapi umeshindwa kuendelea?
Where did weariness started?
Na basi ni nini hicho kinakusababisha wewe uchoke?
And what makes you to be weary?
Haleluya.
Amen.
Ni wapi umechokea na ni nini kimesababisha uchoke?
Where are you exhausted? And what makes you to be exhausted?
Haleluya.
Amen.
Basi ukijiita kwa mkutano utapata.
When you call yourself in a small kamkunji, you'll find.
Na basi ukipata jawabu, unapaswa kufanya nini?
And when you find the solution, what are you supposed to do?
La kufanya liko siku hii ya leo.
And that is what I want you to do.
Manake Mwenyezi Mungu ametusaidia
That is what God has enabled us.
na tuko hapa ili tupate jibu.
And we are here to get that answer.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Give the hand clap to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hakuna kingine, unaweza inua sauti yako kuu sana na umwambie Mwenyezi Mungu, nisaidie nisiwahi choka, nisiwahi choka tena, nisiwahi choka katika jina la Yesu Kristo.
If there is no any other thing, you can shout at the top of your voice and say unto the Lord, help me so that I cannot be tired. So that I cannot be tired again. So that I cannot be tired again. In the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na tukiendelea tutaona madhara ya kanisa kuchoka.
And if we proceed, we shall see the impact of church to be weary.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimekuambia naweza kosa ruka sana,
I've told you that we will jump.
naweza kosa ongea maneno mingi sana,
We will not speak many words.
lakini ujue hili neno ni la wakati.
But know this thing is for season.
Kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka kwako na kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka kukufanya.
There is something that the Lord wants from you. And that there is something that the Lord wants to do to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nianze kusoma Matendo ya Mitume
I want to read the book of Acts of the Apostle.
chapter number 2
Mlango ni wa pili.
kuanzia pale 41. Na ukifika hapo unaweza sema amina kubwa iliyo na herufi kubwa kama ile ya Habakuki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifika pale sema amina.
If you are there, say amen.
Tunataka tujue ni kwa nini kanisa linachoka.
We want to know why church is getting tired.
Na tunataka tulinganishe hili kanisa la sasa na kanisa la wakati ule.
And we want to compare this church of today and the church of the ancient church,
Tuone kwa nini huduma zao ziliendelea.
so that we can see why their service prospered
Tuone kwa nini wao waliendelea kupanuka.
and see how they were being lifted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumesema ukifika 41 unasema amina.
If you are there, say amen. Amen.
Basi unaweza nisomea. Answer 42.
And they continued steadfast in the apostle doctrine of fellowship, and in breaking of bread, And in prayers. And fear came upon every soul. And many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together, and had, sorry, all that believed were together, and had all things common, and sold their possession and goods, and parted them to all men, as every man had needed. And they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house.
Amen.
Did eat their meat with gladness and singleness of heart. Praise God and having favor with all people. And the Lord added to the church daily such as should be served. That's the word.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza tunaambiwa kwamba kanisa lilidumu katika mafundisho.
First thing is that the church reigned into teachings.
Mafundisho ya mitume.
Teaching of the apostles.
Sasa swali ni je, wewe unadumu katika mafundisho ya nani?
The question is, are you dwelling into what?
Wewe unadumu katika mafundisho ya nani?
Whose teaching are you dwelling in?
Haleluya.
Amina.
Tunaambiwa walidumu katika mafundisho.
We are told they were dwelling into teachings.
Na ni neno kudumu.
And the word is to reign.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hawa wazee hawakufundishwa siku moja, hawakuwa wanafundishwa Jumapili, walidumu kila wakati katika mafundisho ya mitume.
These gentlemen were not taught once. They were not taught on Sunday. They were dwelling inside the teaching of the apostles.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza chenye kinachangia kanisa kuchoka
Hallelujah. First thing that is contributing the church to be tired
ni kutodumu katika mafundisho,
is not to reign into the teachings.
ni kutokubali kufundishwa, ni kutokubali kukaa chini ya mafundisho,
Is not to accept to be taught. Is not to accept to be under instructions.
ni kutokubali kuishi kuonyeshwa.
Is to refuse to live into showingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kanisa la kwanza lilikubali kukaa katika mafundisho.
The first church, they agreed to sit inside the teachings.
Na ukisoma hawa wenye wanaongelelewa kuanzia mstari wa 40, maandiko inasema huyu ni Petro baada ya kujazwa na Roho
When you read from these people, from the verse 40, the Bible says this is Petro after being filled by the Holy Spirit.
akahubiria watu wakaokoka 3,000
And he preached to these people and they were born again, 3,000 of them.
pasipo kuhesabu wake na wana.
Without counting females and kids.
Haleluya.
Hallelujah.
Waume wakaokoka 3,000.
Gentlemen were born again, 3,000.
Ni kwa nini nikajiuliza ni kwa nini wanahesabiwa wanaume?
Why are they counting men?
Kwa sababu wanaume kukubali ni jambo ngumu sana.
Because men to receive is very hard.
Wanawake unaweza ukawahubiria wakaona shida zao wakashawishika haraka.
Women, you can preach to them, and they reflect on their problems, and they be convinced very easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wanaweza wakahubiriwa wakashawishika haraka.
Kids can be preached to, they'll get convinced easily.
Lakini mwanaume, soma katika Biblia, ndo mwanaume yeyote aliyeitwa katika Biblia hakukubali kirahisi rahisi.
What the gentleman, read into the Bible, for each gentleman who was called, he did not accept every.
Lazima kukuwe na swali la kwanza na la pili, ndio aweze kujua kwa kweli na maanisha.
There was a question. The second question, so that he can accept.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kama wanaume 3,000 waliokoka,
If 3,000 men were born again, it means
basi inamaanisha ya kwamba wanawake walikuwa times 2.
the females were times 2 of that number.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana walikuwa zaidi.
The kids were many as more.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hata vile Gideoni aliitwa,
Even to mean that even when the Gideon was called, when Gideon was called,
maandiko inasema ya kwamba malaika alimshukia
the Bible says the angel of the Lord came to him and told him,
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa mkuu.
God is with you, you warrior.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani unaniambia unaniita shujaa.
You are calling me warrior?
Na wakati ule neno inasema ya kwamba alikuwa amejificha mahali akisianga ngano
And the word says that he was hiding somewhere, grinding wheat,
afiche kwa ajili ya Wafilisti.
so that he can hide them because of Philistines.
Manake walikuwa wamewateka nyara tayari.
Because they were
Walikuwa wamewateka nyara.
taken captive.
Amen. So yeye alikuwa mahali amejificha.
Amen. So he was somewhere hiding.
Kujificha inamaanisha alikuwa na uoga. Na hata jamii yao ilikuwa inaogopa.
To hide means he was afraid. And even the family was afraid.
Amen.
Hallelujah.
Sasa wakati ule ninaogopa, malaika anamjia anamwambia,
When I'm afraid, the The angel comes and says
Ati Mungu yu pamoja nao, wewe shujaa kuu.
that the Lord is with you, you warrior.
Amen.
Amen.
Alafu anamuuliza, hakukubali.
And then he asked, he did not accept.
Anamuuliza, basi kama Mungu yu pamoja nasi, yako wapi yale matendo tulisikia?
And if God is with us, where are the doings that we had?
Manake lazima wanaume lazima hawakubaliki hivi hivi.
Men cannot even accept.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ziko wapi zile ishara?
What are those wonders
Tuliambiwa Mungu aliwatoa kule, akatembea nao, akawavukisha,
that we were told that God will walk with them and cross with them and give them manna?
akawapea mana. Endelea unakuja kuniita shujaa.
And today you are calling me warrior.
Kama basi Mungu yu pamoja nasi, kwa nini aachilie tuteswe namna hii?
If God is with me, why did he allow us to be captive?
Kwa nini aachilie tuteseke namna hii?
Why did he allow us to be captive?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Eti malaika anamwambia enenda na hiyo nguvu ulio nayo.
Then the angel said, go with that power that you have.
Unajua kitu ni ya kushangaza.
Do you know this thing is a mesmerizing?
Basi Gideoni anamwambia kama basi nimepata kibali, ngojeni nikuje.
And Gideon says, if I get favor, wait for me, I'm coming.
Bado hajakubali.
He did not accept.
Malaika anamwambia nitakungojea.
The angel said, I'll wait for you.
Gideoni anaenda, anaandaa mkate, anamletea, na malaika akatai, anakula.
Gideon goes, he prepared the bread and come back, and the angel eats.
Basi Gideoni mara ya tatu bado hajaamini.
Now, Gideon, the third time, he did not accept.
Anamwambia basi, kama nimepata kibali mara tena,
He said, if I get favor before the Lord,
na kuomba jambo moja.
I'm asking for one thing.
Wakati nimeenda nyumbani nimechinja,
At the time I'm going home, I've slaughtered.
na hii ni dhihirisho kwamba nimechinja.
And this is the sign that I've slaughtered.
Ngozi ndio hii, ngozi ndio hii, na manake hii ndio ngozi.
This is the skin. This is the skin. And because of this is the skin,
Nataka tuagree, tukubaliane mimi na wewe, niache hii ngozi hapa, na nikikuja asubuhi nataka nipate maji kwa hii ngozi peke yake, lakini huku nje ikue kavu.
I want us to agree. I'll leave this skin here. And when I come back early in the morning, and I want to find this skin still wet. And the surrounding should be dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaika akamwambia sawa.
The angel said, okay.
Gideoni akaenda, malaika akaenda.
Gideon goes, the angel goes.
Sasa asubuhi yake anakuja anapata ngozi ina maji, lakini nje hakuna kitu.
In the morning, Gideon came. I see this skin with the water. And the surrounding is dry.
Gideoni akasema, na ni kweli, ni kama anamaanisha, lakini bado hajaamini, lakini bado hajaamini, manake ni mwanaume.
Gideon said, this is it. And he did not agree. He did not agree. Because he's a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akamwambia basi Mungu, nakuomba nikujaribu mara hii ya mwisho, nikubalie nikujaribu.
He said, God, I want to test you this last time. Try to allow me to test you.
Hii ngozi tu hii, siendei ngozi ingine ama sitafuti kitu ingine, nataka niache hapo hapo tu.
This skin, this one. I'm not going for another. I'm not going to look for anything. I want to leave it here.
Nikikuja asubuhi nikute kila mahali kuna manyunyu, lakini ngozi nisipate na maji.
When I come back early in the morning, and I find every place is wet, and the skin is dry now.
Na Gideoni akaenda kuja basi asubuhi yake akakuta kila mahali imeloa maji, lakini ngozi ilikuwa kavu.
And Gideon goes. Early in the morning he came back. He found everywhere is wet, and the skin was dry.
Akamwambia basi Mungu, nimekubali, nitumie jinsi upendavyo.
And he said, God, I have accepted. Now use me the way you want.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Gideoni alikuwa amechoka, watu ambao walikuwa wamechoka, lakini wakati Mungu alimdhihirishia ya kwamba nataka nikutumie, akamwambia sitaki niende kama mjinga, nataka unishuhudie, nataka nikuelewe vizuri, manake nikiwa nawe yale matendo tuliweza kusikia, zile ishara tuliweza kuona zitanifuata, zitakuwa pamoja nami.
This was the sign that Gideon was tired. And his relatives were tired. But at the same time, the God showed, I want to use you. He said, I don't want to go as a foolish person. I want you to be my testimony. I want to understand you, God. Because when I'm with you, everything that I've heard, every wonder that I've seen, they will follow me. And that they will be unto you.
Nataka nikuhakikishie, baada ya Gideoni kuhakikishiwa na Mwenyezi Mungu, alitembea.
I want to assure you, after Gideon, to be assured by God, he walked.
Mwenyezi Mungu akamwambia, basi sanya watu wa kwako, wewe jichagulie, jichagulie wanaume wa kupigana.
And the Lord said, collect your people. Select your people. The strong men who can fight.
Gideoni akaenda akawaita, manake Mwenyezi Mungu amemdhihirishia wanaume wengi sana, wanaume wengi sana, akawasanya mbele ya Mwenyezi Mungu.
Gideon called them. Because the Lord has shown to him all the strong men, a lot of them. And he collected them before the Lord.
Mwenyezi Mungu akawaangalia, akasema ni sawa, umefanya vizuri, lakini ndani yao kuna wale wanaume wake,
And the Lord prepared them. And the Lord said, it's okay. You have said good. Inside them, there are men.
yaani kuna wale wanaume lakini ni wanawake.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
There are men that are not men, they are the women.
Yaani ndani yao kuna wale wamebeba uoga mwingi,
Inside them, there are men with a lot of frightened.
ni wa kushawishika haraka,
They are
Ni wale wa kuogopa na ni wale wa kuacha mkutano.
They are very frightened that they will leave the congregation.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kumaanisha tukienda vitani, wakati vita itakuwa kali, wanaweza angalia vile ilivyo, wakimbie wamwache Gideoni peke yake.
It means when you go to war, when the war now starts, they will look and retreat and leave Gideon alone.
Bwana Mungu akamwambia hili bado, ambia hawa mkutano, liambie hili kutano ya kwamba yeyote yule anayeogopa hakuna haja ya kunifuata,
Lord said to him, tell the congregant, tell the congregant, if there is any person who is afraid, there is no reason of to following me.
hakuna haja ya kunifuata.
There is no need to follow me.
Na ni kuambiwa tu, ameambiwa.
And he told them,
Kundi kubwa likakatika likarudi.
a big congregant splitted.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini ndani yao ikawa kuna yule anasema Peter ataniona nini?
And inside them there are people that were saying, how will Peter see me?
Kuna yule atauliza ndugu yake wakati ataona ya kwamba nimeogopa, ataona aje?
How will Pastor see me? Pastor will see me and I'm afraid.
Pengine vile nimejaza, pengine vile nina uzoefu katika vita.
And the way I have six pack, and the way I have the style and tactics,
Wengine wakajipenyeza tu hapo.
some of them were just inside there.
Na kwa sababu Gideoni aliitwa na Mungu, na Mungu ndiye angemchagulia mwenye anaenda kupigana naye, akaangalia katikati yao, akaona bado kuna wale bado wako hapa, lakini kinyume nyume.
But because Gideon was called by God, and God was the one who was choosing who were going to fight, and he looked in the midst of them, and he said, there are some people here, but they are still 50-50.
Akamwambia hao watu bado ni wengi sana, nataka uwapunguze, nataka uwapunguze, manake nataka sifa zangu zienee kila mahali.
And he said, these people, they are very many. I want you to reduce them, split them a bit, because I want my glory to hover.
Manake mimi sipigani kwa wingi, sipigani kwa uwezo wa wanadamu, sipigani.
I don't fight as a congregant. I don't fight by the might of the human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia lipeleke mtoni.
He tell them, take them to the river.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nitakwambia mambo mawili.
And I'll tell you two things.
Wakati utafika mtoni, waambie wote wanywe maji, na yeyote atakaye kunywa kama umbwa.
When you reach at the river, tell them to drink. Any person that will drink like a dog,
Yaani kuna wale watakunywa kama umbwa na kuna wale watateremkia waanze kunywa na mikono yao.
any person who will drink like a dog, and there are people who will drink like dogs, and there are others who will bow down and drink with their hands.
Basi hapo nitakwambia wenye utakaoenda na wao.
There I will tell you where the people that will go with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hii ni njia ya mwanaume.
This is the way of a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wanaume 3,000 wakaokoka.
3,000 men got saved.
Sasa jiulize, katika huo mkutano wanawake walikuwa wangapi?
Ask yourself in that way, how many women were there?
Watoto walikuwa wangapi?
How many children were there that were preached to and
Wenye walihubiriwa na Petro, wenye waliokoka siku ya mahubiri ya Petro.
that got born again during the preaching of Peter?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio tunaambiwa siku hii ya leo ya kwamba walidumu katika mafundisho ya mitume.
And that's why we are being taught today that they read into the teaching of the apostle because they accepted.
Manake walikubali, wakakubali kutumika, wakakubali kuwa vyombo vya kutumika.
And they accepted to be used. And they accepted to be vessels.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Siku baada ya siku waliendelea kuoshwa, waliendelea kutoa zile kutu.
Days after days, they were sanctified. They were being removed from the rust.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule ukale ndani yao uliendelea kutolewa, ndio neno la Mungu lipate nafasi.
The oil inside them was being sieved so that the word of God can penetrate to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Musa anaambia wana wa Israeli hivi, siku zote Musa anasema ya kwamba Mungu anasema hivi,
Moses is telling the people, children of Israel, always Moses says that God says like this:
ukitii neno la Mwenyezi Mungu
when you obey the word of God, you will succeed.
utafanikiwa. Lakini ikakuwa ni kama kuna maswali.
But there is some questions.
Wewe Musa siku zote unatuambia Mungu anasema
You, Moses, are telling us every now and then God is saying,
tulishike neno la Mwenyezi Mungu,
we be in the word of God.
na hili neno wewe ndio unatuleteanga.
And this is the word of God, you are the person who brings it.
Sasa swali ni linatokanga wapi?
The question is, where is these words from?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa Musa akataka kuwajibu.
Moses wanted to answer them.
Deuteronomy chapter 30 verse 14. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba ukianzia mstari wa 11, anasema kwa sababu mambo haya ninayowaambia hayako mbali sana na ninyi, bali yako karibu sana na ninyi.
The word of God says, but because of these things that I'm telling you, they are not far away from me. They are near you.
Hayako mbali, eti mtauliza ni nani atakayepanda kule mbinguni
They are not far. And you will ask, who will arise, ascend from heaven, so that He can go and pick them and bring them unto us so that we can decree.
aende hayo maneno atuletee ili tuweze kuyashika. Hapa hayako ng'ambo ya mto,
They are not at the far end of the river, so that you may ask,
eti mtauliza ni nani yule atakayevuka kule ayachukue atuletee?
who will cross the river and bring them unto us? Oh, hallelujah.
Lakini Musa anajibu na kusema, bali haya maneno yako karibu sana na nyinyi, yaani yako karibu sana na wewe, yako karibu na wewe kanisa, yako karibu sana na wewe mpendwa, yako kinywani mwako, moyo katika moyo wako.
Moses says that and these words are within us. They are within us. They are within you, the church. And they are within you as individuals. They are inside your mouth. And they are inside your heart.
Kwa hivyo chako tu ni kulinena na kulitafakari.
And yours is to speak and to decree.
Unalinena, unanena kile umetafakari.
And you speak, and you speak what you decree.
Kwa hivyo wakati unatafakari neno la Mwenyezi Mungu, pendwa, asubuhi ya leo nataka nikwambie, hauwezi choka.
And when you decree the word of God, this morning, my brethren, you cannot get tired.
Wakati una neno la Mwenyezi Mungu, siku hata moja huwezi ukachoka, manake unasikia kuendelea, unasikia kusikia Mungu anasema nini, unataka kujua Mwenyezi Mungu anataka ufanye nini.
When you have the word of God, there is no any day you get weary. Because you feel like you want to go. You feel like you want to hear what the Lord is saying. You want to understand what the Lord wants you to do.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, wakati unadumu katika mafundisho, unafundishwa nini?
Hallelujah. One, the first thing, when you reign at the teachings, what are you being taught?
Unafundishwa neno la Mwenyezi Mungu.
You are being taught the word of God.
Musa akasema ya kwamba
Moses said that
kwa sababu mwanadamu hataishi
because a man shall not live by bread alone,
kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu.
from every word that cometh outside is
Kwa hivyo ni hilo neno tu litakufanya usonge, litakufanya uchangamke.
that word alone. That word alone will make you prosper, will make you go.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Mwenyezi Mungu linastahili kudumu katika mafundisho na katika neno.
Hallelujah. The church of God is supposed to reign inside teachings unto the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya. Basi swali ni, mwalimu anauliza, ni mara ngapi umedumu katika mafundisho?
This is the question the teacher is asking. How many times have you reigned into teaching?
Ni mara ngapi umedumu katika neno?
How many times have you reigned into word?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno.
Word.
Psalms 119
Zaburi 119,
105.
105.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, neno lako ni taa.
The word of God says, your word is like a lamp.
Neno lako ni taa.
Your word is like a lamp.
Kabla hatujaenda hapo vile inamalizia,
Before we go to the end,
wewe unamulikiwa na nini?
what is your light?
Wewe ni nini umechukua likuwe kama taa kwako?
What have you taken? That is like a light.
Ni nini kinakumulikia
What is like a light unto you?
katika njia zako?
Into your road.
Ni nini linamulika katika miguu yako?
What is the light into your feet?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama njia na miguu, huwezi tembea katika kichaka.
Like a road and your feet, you cannot walk into the forest.
Watu wanatembea katika njia, si ni kweli?
People are walking through the road.
Watu wanatembea katika njia.
They are using the path.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa katika kule kutembea, ni nini linakumulikia?
When you are walking onto that path, what is your light?
Haleluya.
Hallelujah.
Manake Zaburi alisema ya kwamba kulingana na vile nimekaa na wewe Mungu,
He said in the book of Psalms, he said, according to the way I've been with you, God,
kulingana na vile nimekuelewa
according to the way I've understood you,
na nimekuelewa kulingana na neno lako,
and I've understood you according to thy word,
ili neno lako tu ndio limenimulikia, ndio limeniangazia
this your word alone is the lamp of my life. That is the lamp that in my ministry.
katika mapito yote, katika kila changamoto, ni neno lako limeniokoa.
In everything that I've gone through, in every challenges, this is your light has become my salvation.
Haleluya, haleluya.
Yeah. Hallelujah.
Ndio maana Zaburi anasema namna gani?
That is the reason as why the Psalms is saying, Zaburi 18:34,
Psalms 18:34, ya kwamba wewe
like that
umenifundisha.
you've taught me.
Umenifundisha nini? Umenifundisha vita,
What have you taught me? You have taught me how to fight.
kwamba mikono yangu inaweza upinda upinde wa chuma.
That my hands can bend the steel rod.
My hand, hallelujah.
Hallelujah.
My hand can bend the bow of bronze.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba mikono yangu inaweza pinda upinde wa chuma.
My hands can bow the steel of rod.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kwa neno lake tu.
But because of thy word alone, but because of thy word alone.
Na ni kwa neno lake tu. Sasa swali je, tumeona mambo mawili.
Now this is the question. We've seen two things.
Kudumu katika mafundisho na kudumu katika neno.
Ready to the word and ready to the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kufika hapo ni wapi utadumu? Bwana asifiwe.
Up to that juncture, where have you not reigned?
Kufika hapo ni nini haujazingatia
Up to that juncture, what have you not concentrated into?
katika kudumu katika mafundisho na kudumu katika neno.
Into reign into the word and to reign unto teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naweza nikauliza swali ama nikulete, tunaweza ona ni madhara ambayo yanaweza pata mtu wakati hajadumu
We can see some of the challenges that can get somebody if he's not reigning,
ama kwa kanisa lililochoka.
or into the church that is very tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaweza angalia madhara
We can see the challenges
ambayo unaweza kupitia kama kanisa lililochoka.
that you can succumb, like a church that is very tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza, unabadilishwa kile kitu cha dhamana,
First, you are being put in an exchange to an expensive thing.
kile kitu chako cha dhamani,
The expensive thing
unabadilishwa kile kitu cha kudumu ndani yako, unapewa kisichodumu.
is being changed to something that reigns. And you are being given something that does not reign.
Unapewa kitu cha kukufanya ulie siku zote.
And you are being given something that will make you sobs.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapewa kitu cha kukufanya siku zote unakaa umehuzunika.
And they will give you something that will make you pity.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tusome maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo.
We want to go through the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo
Genesis
25.
25.
Nataka nianze mstari ule wa 29.
25, 29.
Ukifika hapo tunasema amina. Basi amina, na unaanza na kusoma.
And Jacob sought pottage, and Esau came from the field, and he was faint. And Esau said to Jacob, Feed me, I pray thee, with the same red pottage, for I am faint. Therefore was his name called Edom. And Jacob said, Sell me this day thy birthright. And Esau said, Behold, I am at the point of to die, and what profit shall this birthright do to me? And Jacob said, Swear to me this day. And he swore to him, and sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau the broth of pottage of lentils, and he did eat and drink, and rose and went. And rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. That's the word.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema ya kwamba unabadilishwa kile kitu cha thamani
You say that the exchange is being done to something that has value, something that has value,
ama cha dhamana, unapewa kitu ambacho si cha dhamana.
and you are given something that has no value.
Unabadilishwa kitu cha kudumu,
You are being exchanged something that reigns,
unapewa kitu ambacho hakidumu.
and you are being given something that does not reign.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na vile tumesoma
According to what we have read
tangu mwanzo,
from the start,
kitu inaitwa birthright,
birthright,
haki yako ya kuzaliwa ama haki ya kuzaliwa wa kwanza ilikuwanga ni kwa firstborn,
the possession of your birthright, the right of your birthright. It was the right of the firstborn, and it was known.
na hiyo ilikuwa inajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lakini hapa tunaambiwa kwamba Isaki alibarikiwa na watoto wawili.
But today we are being told Isaac was blessed with two kids.
Mmoja aliitwa Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli.
One was Jacob, the one that was called Israel.
Mwingine akaitwa Esau ambaye baadaye aliitwa Edomu.
The other one was Esau, and he was Edom.
Na kila mmoja aliitwa kwa sababu na majira.
And each of them was called according to the season.
Nataka unielewe vizuri.
I want you to understand me.
Kila mmoja Jina alibadilishiwa kwa sababu
Each of them, for the name to be changed, was changed by the reason.
na majira.
The reason of the season.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba Yakobo alipenda kukaa karibu na mama yake.
We have been told that Jacob, he loved to stay close to the mother.
Mama yake akamfundisha kitu inaitwa huduma.
And the mother taught him what we call the service.
Yakobo alikaa, aliishi, alidumu katika mafundisho.
Jacob reigned into teachings.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ya mama yake.
And to teaching of his mother.
Na tunaambiwa ndio maana mama yake alimpenda.
Mother loved him.
Tunaambiwa ya kwamba ukisoma mstari wa 28 hapo nyuma,
We are told at verse 28,
baba yake Esau
the father to Esau
alipenda mawindo.
loved to hunting.
Mawindo.
Hunting.
Alipenda nyama lakini ya mawindo.
He loved meat, but the
Si kwamba katika zizi lake hakukuwa ng'ombe,
not inside his sheep yard there was no cattle.
si kwamba hakukuwa kondoo na mbuzi,
It's not that there was no any sheep,
lakini alipenda mawindo.
but he loved the foreign meat.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana akapenda Esau.
And that's why he loved Esau.
Ndio maana hiyo mstari inatuambia kwamba Isaki alipenda Esau,
And that is the reason as to why that verse is telling us that Isaac loved Esau
naye Rebeka akapenda Yakobo.
and Rebekah loved Jacob.
Kumaanisha ya kwamba kila mmoja mwenye alipendezwa naye
And that means that every person has his own love.
alihisi kukaa karibu naye,
And every person wished to be close to the loved one.
alihisi kumkumbatia, kumaanisha angempea the best from his heart, his or her heart.
He wished to hug. To mean that he could give the best from the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio maana mama akaangalia Yakobo
That is the reason I said the mother looked at Jacob.
vile akiamka asubuhi anakuta huko kitchen mambo iko sawa,
Waking up in the morning and found the kitchen, everything is good.
lakini kitu kimoja tu mama hakukubalia Yakobo afanye,
Only one thing that mother did not allow Jacob to do.
licha ya kuwa alikuwa anajua kupika,
Basically that he knew how to cook.
hakukubali Yakobo apelekee baba yake chakula.
He did not allow Jacob to give food to the father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa sababu kuna vile Isaki alitofautisha hawa wana wawili.
Because there is the style that is Isaac differentiated these young kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Though walizaliwa mapacha,
And though they were born twins, hallelujah,
haleluya, walitoka wakifatana.
they came out like twins.
Kuna yule alitangulia na kuna yule alifata.
The other one came first. The other one followed.
Mmoja akichika kizingino cha mwenziwe.
The other one touched the back heel of the another.
Haleluya. So mmoja alikuwa na manyoya,
Amen. The other one had hair.
na huyu mwenye manyoya ndiye alikuwa anaitwa Esau.
This with hair was Esau.
Na wakati ule manake Isaki alikuwa mzee, alikuwa anawatofautisha kwa kuwapapasa.
And that time Isaac was old. He was differentiating them by touching them.
Akishika huyu anasikia huyu ni Esau, ni Esau.
When he touched this one, he feels this is Esau.
Akishika huyu anajua huyu ni Yakobo.
When he touched this one, this is Jacob.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na hakuna kitu kingine angewatofautisha, manake sauti ilikuwa inalingana,
There is no any other thing that could differentiate them. Because the voice was
the same.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sauti zao zilikuwa linganifu.
The voice was the same.
Wakati nilikuwa nataka kuwa mwalimu, nilikuwa najifundisha Kiswahili.
When I wanted to be
Kwa hivyo sauti zao zilikuwa linganifu. Bwana Yesu asifiwe.
oh, the sauti was linganifu.
Haleluya.
Amen.
Ungesema huyo ni Esau, ungesema huyu ni Yakobo.
You cannot differentiate this. You cannot differentiate.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio maana basi alikuwa anatofautisha kwa kuwapapasa.
And that is the reason that's why he was differentiating them by touching them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie makofi mazuri kwa sababu ya kazi nzuri. Haleluya.
Amen.
Basi tunaambiwa ya kwamba ikafika wakati mama akaangalia kijana
We have been told it reaches a time. Mother looked at the boy and said unto the boy, you one day,
akamwambia, wewe siku moja lazima nikutendee mambo mazuri.
I'll do to you the good things.
Baba akafika mahali
Father look reaches at the time.
akafikiria ya kwamba
And he thought Himself,
Masiku zangu zinasonga, kwa hivyo lazima nifanye kitu kwa huyu kijana yangu.
oh, my days are numbered. I need to do something to this boy.
Amefanya kazi kubwa,
He has done a very tremendous job.
kazi ya kuchoka,
A very big job that is tiresome.
na sababu kuu ni kwa sababu yangu.
And the main reason is because of me.
Manake anajuanga baba akila tu
But because you know that when the father is satisfied, he feels good.
anasikianga vizuri, maneno mazuri yanatoka moyoni mwake.
The good word coming from the mouth and the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio wakati ukafika.
And the time reaches.
Sasa ubaya wa kutoona ni huu.
And this is the bad thing of being blind.
Unaweza kuwa ukiongea adui wako asikie, na wewe hujui kama adui wako amesikia.
You can talk, and the enemy listens, and you don't know if the enemy have gathered the information.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akaita kijana Esau, akamwambia Esau, mwanangu, manake alikuwa anampapasa.
He called the boy Esau. He said, Esau, my son. He was touching.
Akasikia kweli huyu ni Esau.
Ah, this is Esau.
Kila mahali akashikashika, akajua huyu ni Esau.
Everywhere I touch. Ah, this is Esau.
Akamwambia vile nasikia muda wangu umeyoyoma, jua langu ni kama liko karibu kutua.
And he said, the way I feel, oh, I'm going to see my ancestors. And I can see angels calling me.
Wakati ulikuwa unaniwindia ilikuwa mida ya mchana, lakini ikafika wakati wa jioni, lakini saizi nasikia ni jioni kabisa.
And the time that you are taking care of me, those are the days. And now this is the evening time. I feel like this is evening.
Kwa hivyo fanya hivi kijana yangu, wewe ingia msituni, tafuta ile nyama ambayo unajua napendanga, nipikie huyo mnyama, uniletee, unipikie, nikule, nisikie mzuri, ndio niweze kukubariki.
Oh, my son, do like this. Enter into that forest. Can you look for something that I like? Bring for me that meat. Bring it to me. Cook it. Prepare it so that I can eat. So that I can feel good. So that I can give you my blessings.
Sasa hapo ndo ya Isaki alikosea.
That's where Isaac went wrong.
Anaongea, anaambia Esau, lakini hapo hapo nyuma yake Rebeka yuko pale, akasikia, akasema kile niliandaa ni kwa ajili ya kijana yangu,
He talks. He tells Esau, behind, the mother is there. He heard. I said, what I prepared because of my son.
wakati sasa ndio huu.
This is the time.
Rebeka akatoka mbio, akafika kwa kijana yake, akamwambia nilikwambia nitakubariki, hata kama si mimi nitatoa baraka, mwenye atatoa baraka mimi ndo nitasababisha ubarikiwe.
Oh, Rebecca, get out. He reached the son. I said, my son, I said, I bless you. Even if it's not me, the person who is going to bless you, I'm going to be the cause of the blessing.
Akamuuliza, unajaribu kusema nini mama?
I say, Mom, what are you trying to say?
Akamwambia nataka uingie zizini mwangu,
He said, enter into the cattle dip.
chukua kondoo, chinja vizuri, round hii si wewe utapika, manake ukipika baba yako atatofautisha
Take the sheep, slaughter it. You will not prepare it. Because when you cook it, the father will differentiate the meat from the bush and this my sheep here.
nyama ya mwituni na nyama ya zizini mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alafu Yakobo akataka kusikia vizuri, akamuuliza mama, unajaribu uniambia nini wakati unaniambia Isaki baba yangu atanibariki?
Jacob wanted to feel good. And he said, Mom, what are you saying? When are you and you are saying that my dad will bless me.
Akamwambia mimi mama yako niko hapa, nitakuelekeza.
He said, me, your mother, I'm the technician of these things.
Akamwambia basi kabla sijaenda, nimewaambia shida ya wanaume, nimewaambia shida ya waume, hawakubaliki kirahisi rahisi.
He said, before I go, the bad thing with men, the bad thing with these men, they don't being accepted easily.
Lazima uniambie chenye kitatendeka, lazima unionyeshe nione, lazima unieleweshe nielewe.
You must tell me what is going on. I must be sure. I must understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Itakuwa namna gani baada ya kuchinja?
What will happen after I slaughter?
Akamwambia ukichinja hiyo ngozi ya kondoo wewe utaniletea, na hiyo ngozi ya kondoo ndio itasababisha ubarikiwe.
And he said, come here. That skin, bring it to me. And that skin will cause your blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Wakati huo Esau ameenda,
And that time Esau is in the wilderness, Googling the animals.
ako mwituni anawinda.
Oh, hallelujah. Searching for the animals.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Imagine akiwinda,
Hallelujah. When he was looking and searching,
Yakobo yuko pale anapika, anapika, anapika.
Jacob is there, cooking, cooking.
Esau ameenda, lakini Biblia ituambii aliwinda ama hakuwinda.
Esau went. The Bible does not tell us.
Maandiko inasema ya kwamba baada ya Yakobo kumaliza kupika ule mchuzi wa ndengu, that is stew.
The Bible says that after Jacob finished to cook lentils, hallelujah,
Bwana Yesu asifiwe. Esau akafika.
Esau came back.
Kwa njia nyingine, Esau akakuingilia.
He arrived.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wakati anakuingilia, pengine njaa yenye alikuwa anahisi, kama alikuwa amewinda,
At the time he arrived, maybe when he had
kama Kama alikuwa na window,
When he was in the field,
njaa yenye alikuwa anahisi haingempa nafasi ya kupika.
the hungriness that he had did not give him, did not allow him to cook.
Akajua huyu jamaa mwenye anakaanga katika miguu ya mama sana sana,
And he said, this man at the feet of this mama is a cook.
hapo hakuwezi kosa lishe, lazima niende pale nipewe kiasi,
We cannot miss here something. He can just give me something small.
na maybe mama hajui ama huyu kijana hajui vile baba ameniambia.
And maybe there is no any information here.
Sasa nitaenda bila haraka, nichinje, nipikie baba na nimpelekee.
I'll not go with rush and slaughter it and cook for this dad.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa cha ajabu ni kwamba wakati Yakobo aliangalia Esau,
The miraculous thing is that when Jacob looked at Esau,
nimewaambia kubadilishwa kitu cha thamani, cha dhamana na kitu ambacho si cha thamani.
I say that it's being to be exchanged something good for something that is not good.
Alimsimamisha akamuona vizuri.
He stood there and asked, very good.
We, si unajua kitu njaa inachomanga. We, ni nani hapa hajaisikia njaa ama kuhisi njaa?
Do you know the cause of
Si unasikianga vile njaa ikifika, yani iko karibu climax.
hunger? Hunger is a problem.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unasikianga huyo mwili wote kila mahali una vibrate.
Climax. You feel the vibration inside your body.
Huwezi shikanisha.
You cannot think.
Huwezi shikanisha.
You cannot connect.
Hata ukiambiwa nini huwezi elewa.
Even if they tell you something, you cannot understand.
Hiyo njaa ilikuwa inamsukuma.
The hunger was pushing.
Esau, Yakobo akamwangalia akamwambia, come on, relax.
Jacob looked and said,
Nieleweshe, nieleweshe, nielewe.
let me understand, relax.
Unajaribu kuniambia nini?
What are you saying?
Akamwambia niko karibu kufa, kimbia haraka sana.
Oh, my brother, I'm about to die.
Yaani
Run.
sijui kama umesoma hapo, haraka sana, haraka sana.
Have you read that place? Run, bro. Bro, run.
Maanake unaweza enda na ukute nimekufa.
Because you can even go and delay and you find that I'm dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jambo la kwanza, huyu alianza kujiuza.
The first thing this person started to sell himself.
Usipoharakisha hutanipata.
If you don't get there very fast, you will not find me.
Yakobo akamwambia, come on, nieleweshe nielewe.
Jacob said, Bwana, relax, let me understand this.
Ni nini shida? Ni nini shida?
What's the problem, young man?
Akamwambia nina njaa kali sana.
I said, I have a lot of hunger.
We, ama Biblia yako inasema namna gani? Yangu inaniambia nina njaa kali sana.
Okay, what's your Bible say? My Bible says I have a lot of hunger.
Wakati utasikia sana kwa Biblia,
When you hear the word a lot in the Bible,
hiyo kitu imepita.
that thing has surpassed the limit.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yakobo akamwambia ni sawa, nitakutendea, lakini kwa dakika 2 tuelewane.
Jacob says, okay, let's just get into agreement, into MOU,
Kitu ndo nikupee mchuzi wangu, manake nimegharamika.
so that I can give you this dengu.
Pengine unawindanga, unapikanga, unapelekeanga baba.
Because you are going there to the wilderness and cook and give to daddy.
Na hata kakichwa huwezi nipea nichome nisikie
And even only head you cannot give unto me, so that I can feel the sweetness of your word.
utamu wa mawindo. Basi nataka unifanyie hivi,
Now relax, I want you to do this.
na wewe niuzie haki ya mzaliwa wa kwanza.
I want you to sell for me your birthright as a firstborn.
Esau hakuwa na muda wa kufikiria,
Esau did not even think,
manake ana njaa kali sana.
because he's very angry.
Sikia vile anauliza,
He asked,
itanifaidi nini
what is
hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza
the benefit of being the firstborn if I die?
kama nikifa? Itanifaidi nini?
What is the benefit?
Kuli, unajua anauliza Yakobo.
And he's asking Jacob.
Yakobo akamwambia sijatosheka, mimi ni mwanaume.
And Jacob said, I'm not satisfied, I'm a man.
Akamwambia sow unto me.
Akasema, kiri.
Yaani anamwambia sow unto me.
He said, kiri kwangu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yaani hakikisha umeniapia, umenipa.
Hallelujah. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau akasikia hapo ni kwa tuseme sasa, unajua 1 minute inakuanga na 60 second. Sasa kamuti imeanza kurudi namna hii.
What?
Imeanza iko 30 sasa, iko 30 sasa.
Esau felt like the ancestors are calling.
Ikifika 15 ataanguka. Bwana asifiwe. Akamwambia basi chukua.
And he said, take it.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Akapewa.
He was given.
Jambo la kwanza amebadilishana
First thing he has done the exchange.
mchuzi wa ndengu
The lentils
na birthright.
and the birthright.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akabadilisha.
He exchanged.
Na hii kitu ilimcost.
This cost him.
Aliitafuta kwa machozi, lakini hajawahi iona.
He looked for it with tears. He Did not found it anywhere.
Bwana Yesu asifiwe. Na manake yeye ndo alifungua njia
And because he's the one who opened the path of the exchange, he ate and he went.
ya kubadilishiwa, akakula na akaenda. Baada ya kwenda,
After he had gone, and the time has passed, the time has passed,
wakati ukapita, wakati ukapita. Sasa ule wakati wa Yakobo wa Isaki kubariki wana ukawadia, ukawadia, ukafika.
and the time of Isaac to bless his reached, approaches, reached.
Sasa tunaona Yakobo anaingia katika zizi, anachinja kondoo, alafu anapelekea mama ngozi.
We see Jacob enter into cattle den and take the skin to the mother.
Mama anamchonea, baba anapika chakula kitamu, anapelekea baba.
Mother sewed it. Cook the good food, take it to the father.
Wakati sasa anakula, anasikia mzuri, anasikia mzuri.
When he eats, he feels good. He feels like he is satisfied.
Akaita Esau, hakuitana Yakobo.
He called Esau.
Kumbe Yakobo yuko hapa karibu.
Jacob was there.
Akamwambia, naam, niko hapa baba.
Jacob said, I'm here, Daddy.
Akaanza kudoubt,
He started doubting.
We si Yakobo?
Are you not Jacob?
Akamwambia, ni mimi Esau babasi. Manake alikuwa amefundishwa, alikuwa amedumu katika mafundisho, akafundishwa, akafundishika,
I'm Esau. The mother tutored him. He was inside the tutoring. He was under the doctrine and the doctrine entered him.
kama kuna Kiswahili kama hiyo. Bwana asifiwe.
Yes, even there is English like that.
Alifundishwa akafundishika,
He was taught and put into doctrines.
alielezwa akaelewa.
The understanding was mutual.
Mama yake alimwelesha, alimwelewesha akaelewa.
Yeah.
Haleluya.
Like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia baba ni mimi.
He said, Dad, it's me.
Akasikia sauti ni yeye, lakini bado na doubt.
He heard that this was his him, but he still doubt.
Akashikashika akasema kweli ngozi ni yeye, lakini sauti inakataa.
He touched him and said, this skin is yours, but what about the voice?
Manake baba yake ni mwanaume, hata yeye hakukubali kirahisi rahisi.
This is a man he will not accept.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini ilibidi akubali kwa sababu hana macho.
He agreed because he has no eye.
Utafanya namna gani?
What will you do?
Na wewe baba, wakati ulikuwa unaelekeza,
And when you are giving instruction,
kulikuwa na shimo lilipitisha sauti, hiyo sauti ilisikika.
and was the leakage that the voice was heard.
Sasa hakuna kingine.
There is nothing you will do.
Akamwambia basi kuja mwanangu.
He said, come, my son,
Ukiangalia pale akibariki mwana wake,
and see the way he blessed the son.
zile baraka aliachilia.
All the blessings that he released, when he was releasing the blessing,
Wakati anaachilia baraka, ndio naye Esau anafika, anaanza kuandaa chakula, anaandaa chakula, anaandaa chakula sasa.
and that is the time Esau now comes. And now is the time he's preparing. And now the time he's preparing. He's preparing the roasted meat.
Manake kwanza najaribu kuona huyu jamaa aliweka ile, yani tunasema aje, zile hizo, nini hizo zile vitu zinafanyanga hiyo kitu ikuwe na ladha zaidi. Bwana asifiwe. Yaani hizo viungo, najaribu kuona hizo viungo kwa majina.
The spices.
Bwana asifiwe. Manake anataka sasa leo baba asikie the best.
I want today this dad to feel the best.
Yaani kitu ambaye hajaisikia.
The thing that he has not tested.
Na wakati inaiva, wakati anaenda, wakati anafika, anakuta Yakobo anatoka.
And the time this thing was ready, and the time he goes, and the time he reaches, he meets Jacob getting out.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wakati Esau anafika, anafanyiwa kama vile Sauli alifanyiwa na Samueli.
When Esau reaches, the what he experienced is experienced what Saul
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Samuel. Amen.
Anamwambia baba, kulingana na maneno yako, vile uliniambia, vile uliniagiza niingie msituni
He said, Daddy, according to thy word that you told me, that you urged me, so that I can enter the bush and look for good meat.
niwinde. Leo sikutafuta dikidiki wala sikupata swara,
I did not look for kasongo or antelope,
lakini nilitafuta kitu mzuri
and I've searched for something good.
zaidi ya kile umewahi kula.
There's something that you've not tested.
Ni kweli nilipatana na Kasongo vile tunaambiwa, nikasema this is not the best for my dad.
I saw kasongo. Even Nakamuna was not good for that.
Nikatafuta hiyo swara, nikasema hii sio sawa, lakini nikakutana na mnyama anaitwa Hayala.
I saw the swara. Is very thin. Kabisa, he met Hayala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayala ni mnyama anasifika kama yani ni mnono vizuri, kwa kuangaliwa ako sawa,
Ayala is a very strong and
na hata kwa mbio ako sawa.
We are talking about deer, not hyena, deer.
Na hata kwa mbio ako sawa.
Even when running is very fast.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na swara na hayala ndio only mnyama ambaye amementioniwa katika Biblia
And gazelle and deer are the only animals that have been mentioned into
ya kwamba anaweza kwea mlima kwa spidi nyingine haijaionekana.
that it can climb the hill with a very high speed, acceleration.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Esau alikuwa na ufunuo ya kwamba baba akikula hayala,
Esau had a revelation. When this Mzee will test deer,
zile baraka hataachilia zitatoka kwa kasi
the blessing that he will release will be a very mighty blessing.
na zitanifikia kwa kasi sana.
And it will reach me a very mighty blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kufika akamwambia, oh mwanangu,
Oh, we reached, he was saying, oh, my boy, you are very late.
umenoa, umenoa mwanangu.
Oh, you are wrong, my son.
Sasa mahali umengoka,
And you are the place that you've hit at the rock.
umengoka mwamba. Baraka zote
Why? All the blessings this young man has taken.
zimeenda na kijana yako. Tunaambiwa ya kwamba Esau alianguka, akamulilia baba, akamwambia, akamuuliza, hujabakisha hata kadogo?
Esau fell down and cried and said, Dad, have you not even...
Nikijaribu kuona vile nimeng'ang'ana kuinda,
When I look at the how I've struggled,
nikijaribu kuona vile nimeng'ang'ana kubeba,
when I look at the how I've carried it,
nikijaribu kuona vile nimeng'ang'ana kupika,
when I look at the how I've tried to cook,
hata nikapika kile chakula kilikuwa kizuri zaidi.
even I've cooked the best of the best.
Baada ya kuchoka huku kote, yaani niondoke mikono mitupu.
After getting tired, will I go with empty hand?
Biblia inatuambiaga ya kwamba wakati Samsoni alinyolewa,
The Bible says at the time the Samson was shaved,
aliitiwa maadui,
he called, the enemy were called.
na akajiambia moyoni mwake, nitaamuka kama vile naamkanga.
And he said unto his heart, I will wake up the way I do always.
Lakini hakujua kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zimemtoka.
But the power of the Lord was not with him anymore.
Yaani he wished no. Yaani hakujua.
He did not know.
Hakujua.
He didn't know.
Hakuelewa ya kwamba amechelewa sana.
He didn't understand that he is too late.
Esau alilia sana.
Esau cried.
Waswahili waliobobea katika Kiswahili wanasemanga alilia kwa kwikwi.
Yes, he cried with quickly.
Yaani machozi mengi.
Many tears.
Machozi yaliyopita hata ni kama ilikuwa na damu kiasi pale.
The tear that surpasses, even maybe there was a blood.
Ilifika mahali akajikubali.
It reaches a place where he accepted.
Akasema ni kweli zimenipita, lakini na wewe lazima nikuue.
And he said, these things have surpassed me. And you, I will kill you.
Hazitanisaidia na hazitakusaidia.
It will not help me, and it will not help you.
Sasa ubaya ni shida ya kubadilishiwa ni hii.
The bad thing is, the bad thing of being exchanged is this way.
Wakati anajiambia, wakati anajiongelesha, yule mama kwa njia nyingine ni kama Gehazi,
At the time he was telling himself, at the time he was talking back to himself, the mother, the technician, the Gehazi, he heard.
akasikia akisema nitakuua.
And he heard him saying he will kill him.
Mama yake naye akasema, mimi nami nilisema mwanangu utabarikiwa.
The mother said, and I said, my son will be blessed.
Namwambia kitambo uamuke,
At the time he'll wake up,
itakuwa imepita wiki tangu kijana yangu aondoke.
it will be very late when my son will be gone.
Akaenda akamwambia ondoka, ndugu yako atakuua.
He said, my son, just get out.
Wakati yeye ako na uzoefu wa kuwinda,
At the time you have a tactics of hunting,
unaweza ona kwamba amechukua ule upinde wake,
and you will see that he has taken the sword,
na ukidhania ni kubeba amebeba, kumbe ameachilia mishale kama 20.
and you think that he has carried it, and maybe he has released the
Sasa imejipanga kwako na una otherwise utakufa.
that are coming towards you, and you don't have any others, you die.
Si kijana akaenda.
The boy get out.
Huyo alibadilishiwa
The blessing was changed.
kilicho cha dhamana,
He was given something valuable,
akapewa kitu ambacho hakidumu.
and he was given something that has no value.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Najua muda umeenda, nitaomba kumalizia, lakini nikimalizia nataka tuone mahali tunaambiwa kwamba Yakobo aliinuliwa na Esau alizidi kudidimia.
The time has gone. I'll ask to I want us to see somewhere that the Bible says that Jacob was lifted up and Esau was not uplifted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome kifungu kimoja
I I want us to read one verse
then tuombe na Mungu atubariki.
so that we can pray and receive the blessing of the mighty Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ongelesha mwenzako muulize ni wapi yeye amechoka.
Talk to your neighbor and ask you, where are you tired?
Na kama amechoka, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Isaya kwamba
And if you are tired, the Lord is telling us in the book of Isaiah that it's the Lord that is giving us strength.
yeye ni Mungu anayetutia nguvu. Wakati tunahisi kwamba tumechoka, anatufanya kama tai.
When we feel that we are tired, He's giving us the strength like an eagle.
Nataka tusimame kwa miguu yetu
I want us to stand with our, we rise on our feet.
wakati tunasoma Obadiah
As we are going to read the book of Obadiah
17.
17.
Obadiah 17 na alafu 18 na tumalizie, Mwenyezi Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Obadiah inakuanga na kifungu kimoja tu, wakati imesema 17 ni kwenda tu kwa huo mstari. Bwana asifiwe.
Amen.
And my brother, you can read from verse 17 to 18.
But upon Mount Zion shall be deliverance, and there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. And the house of Jacob shall be a fire, and the house of Joseph a flame, and the house of Esau a stubble, and they shall kindle in them, and devour them, and there shall not be any remaining in the house of Esau, for the Lord has spoken.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Katika mlima wa Bwana
In the mountain of the Lord,
kuna wale watakaookoka.
there are people that will get saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati katika Biblia utasikia the word mlima,
In the Bible, when we hear the word mountain of God,
jua ya kwamba ni kanisa.
know that that is the church.
Wakati katika Biblia utasikia kanisa,
Anytime you feel you will hear the word church,
jua ni wewe unaongelelewa.
know that that is you.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka kulingana vile tumeelewa.
I want us to think the way we have understood that.
Tungeongea mambo mingi, lakini wacha tufike hapo na Mwenyezi Mungu atukuzwe.
We could have said more, but let us reach there.
Nataka sasa ujiite mkutano katika moyo wako.
I want you to have a meeting inside your heart and ask yourself, you as a church, you as a leader,
Ujiulize wewe kama kanisa, wewe kama kiongozi, wewe kama mchungaji, wewe ambaye umewekwa kuangalia mahali unaangalianga katika kanisa,
you as a vicar, you who have been put in the position of some places, where did you went wrong?
ni wapi umelegea? Ni wapi umechoka?
Where are you tired?
Na ni nini kimekufanya uchoke?
And what is making you weary?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tulisema ya kwamba tukimalizia tutakuwa na jawabu na tutafanya namna gani.
We say that when we finish, we will be having the solution to what we will do.
Nataka uanze kuangalia maybe katika huduma yako imekuwa haijaenda kwa kazi, manake kuna kitu cha dhamana kimebadilishwa kwako.
And want you to look. Maybe inside your service is not at the limitation. Because there is any something important that has been exchanged.
Manake pengine kuna kitu kilibadilishwa, pengine ni wewe ulipeana ama kilichukuliwa.
Maybe there is something that was changed. Maybe you gave it out or it was taken.
Nataka uanze kuangalia sana sana katika huduma,
I want you to look keenly, deeply inside the service.
ni wapi inadumaa,
Where are you delaying?
ni wapi inadumaa, ni wapi haisongi.
Where are you delaying? Where are we not moving?
Kisha baada ya kujua haya, neno la Mwenyezi Mungu limetuambia katika mlima wa Bwana kuna wale watakaookoka.
After knowing this, the word of the Lord has said, in the mountain of the Lord, there are people that will receive the salvation.
Katika mlima wa Bwana kuna wale ambao wamesalia, ambao watasimama.
In the mountain of the Lord, there are some people that will remain. The people have remained that will stand.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, nyumba ya Yosefu itakuwa mwali wa moto, lakini nyumba ya Esau itaangamizwa.
The word of the Lord has said, and the house of Jacob, that shall be fire. The house of Esau, it should be the den of fire. And the house of Esau, it will perish.
Kwa hivyo leo hii nataka tuangamize roho ya Esau ambayo inakuja kubadilisha vitu vya dhamani katika huduma zetu.
Today I want to capsize the heart of Esau that is coming to change the important things that of our life into our ministry.
Vile vitu vinabadilisha, vile vitu vinasababisha huduma zetu zidumae katika huduma zetu, katika jina la Yesu Kristo.
The things that have been changed, the things that have been caused, that are causing our ministry to go down inside our ministry, in the mighty name of Jesus.
Jua ya kwamba wakati neno la Mwenyezi Mungu linasema nyumba ya Yakobo itakuwa moto,
Know that the word of God says, the house of Jacob, it shall be the den
Kazi ya moto ni kuchoma, kazi ya moto ni kuteketeza, lakini kazi ya mwali ni nini?
The work of fire is to burn. The work of the fire is burn. What is the work of the den is?
Manake tunaambiwa ya kwamba nyumba ya Yosefu itakuwa mwali wa moto.
It has been said that the house of Joseph will be the den of fire.
Kazi ya mwali wa moto ni kuadhiri popote, ni kuadhiri popote.
What is the work of the den of fire? Is to cause the trouble, is to purify any place and affect everywhere.
It affects everywhere. It affects everywhere.
Inaathiri popote.
Mahali moto huwezi fika, mwali wa moto, mwali wa moto unaweza hata pita.
Anywhere the fire cannot go. Where the fire cannot reach, the presence of fire can reach.
Kwa hivyo hicho ambacho kwako, hicho ambacho ndani yako unasikia katika moto hauwezi choma, unasema ukiachilia moto haitafikiwa.
What that is in you, that is in you, that you feel that the fire cannot burn. You say when the fire comes, cannot reach that place.
Mwali wa moto uko tayari kwa kuadhiri popote.
The presence of the fire will reach every place.
Kwa hivyo wapendwa, nataka ufungue kinywa chako, tumia neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Obadia kifungu cha 18 ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba nyumba ya Yakobo litakuwa moto, nyumba la Yosefu litakuwa mwali wa moto, kuteketeza hicho ambacho ndani yako kimedumaa, kuteketeza hicho ambacho kinakuzuia usipanuke katika jina la Yesu Kristo.
I want to say this time, call upon the word of God in the book of Obadiah, at the verse of 17 and 18, when the word of God says that the house of Jacob that will be fire, and the house of Joseph, and will be the den of fire. And the thing that you have, something that you have lost, to make something that hinders you from expanding in the mighty name of Jesus.
Panua kinywa chako mpendwa, panua kinywa chako mpendwa.
I want to take the, can you take the time?
Hakuna mwenye hana haja ya kutumika katika huduma,
There is nobody who don't want to be used in the den of God.
kwa maana Mwenyezi Mungu alituita ili tukafikie wale ambao hawajafikiwa.
Because the Lord called us so that we can reach those people who are not.
Kwa hivyo mpendwa, njoo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
So my brother, sister, that you are outside here, you are a vessel.
Wewe ni chombo, wewe ni chombo, na kazi ya chombo ni kutumika, na kazi ya chombo ni kutumika.
You are a vessel. And what is the work of a vessel is to be used. The work of the vessel is to be used.
Panua kinywa chako mpendwa, anza kuambia Mungu, hii roho ya kuchoka, hii roho ya kuchoka, kuchoka ndani yangu, kuchoka ndani yangu.
Can you open your mouth? Can you start telling God, oh my dear Father, this is the heart of being tired. Oh, it is the way that in my life.
Oh Bwana, leo hii nimejua ya kwamba sikuwa nimejua ya kwamba kanisa lililochoka kumbe Bwana ni mimi,
Today I know. I know I didn't know that this church that is weary, I'm the church that is being weary.
kumbe hilo kanisa ni mimi.
That the church that is weary is me.
Lakini leo hii nimepata kujua katika kila hali zote, pengine kazi inanifanya nichoke,
I have understood today. In every situation, that have put me in the state of weariness.
pengine hali inanifanya nichoke, pengine familia inanifanya nichoke, pengine mazingira inanifanya nichoke.
Maybe there is a situation. There is any situation that makes me weary. Maybe it's environment.
Lakini leo hii Bwana, neno lako limetuambia ya kwamba Bwana unaachilia neno lako kwa sababu unaachilia neno lako na wakati.
But today, oh God, your word has said that you will release your word in the reason. You will release your word in the time.
Kwa vile Bwana ulitaka kanisa lako liinuke, ulitaka Jehova kanisa lako likwee katika jina la Yesu Kristo.
And the word that you wanted, that you wanted your house to be lifted. You wanted the house to be high. In the mighty name of Jesus.
Father, we pray, Almighty God, wherever dear mighty church, dear mighty King of all glory, we have gone weary. Today, Lord, we have come to know. Today, Lord, we have come to understand that, Lord, it is not your will for the church, dear mighty, to go weary. In the mighty name of Jesus. Manake neno lako linasema ya kwamba kazi ya Bwana, shamba la Mungu ni kubwa, lakini watendakazi ni wachache. Mchana wa siku ya leo Bwana, tunaomba ya kwamba Yesu, watendakazi wapo leo, lakini Bwana tumeangua, tumegundua ya kwamba wewe Bwana utayari kutusafisha Bwana, utayari Yesu kututumia Mesia katika jina la Yesu, katika mioyo yetu. Neno lako linasema ya kwamba Deuteronomy, ya kwamba Bwana wewe utaingia katika mioyo yetu Bwana, na utatahiri mioyo yetu na hata ya watoto wetu Bwana, nawe utatufanya tukakupende kwa mioyo yetu yote. Mahali kama kanisa Bwana tutakupenda. Tunaomba ya kwamba Yesu, mahali tumetoka, neno lako likatimie katika Isaya Bwana, ya kwamba Mungu wetu, wewe ni Mungu unayetutia nguvu, wewe ni Mungu unayetufanya tupae Bwana bila kuchoka. Hatutaki kuchoka Bwana, kila roho ya kuchoka katika familia Bwana, mchana huu tunaikataa katika jina la Yesu. Roho ya kuchoka Bwana katika kanisa leo hii tunaikataa katika jina la Yesu.
Mahali Bwana wa mama wamechoka katika kanisa, ukawatie nguvu Bwana, neema ya kuendelea, neema ya kukwea Bwana, katika jina la Yesu, neema ya kuendelea Bwana kwa neno lako katika jina la Yesu. Vijana wote Bwana ukawatie nguvu Mesia, katika jina la Yesu. Hili kanisa Bwana tunasema ya kwamba Yesu ni kanisa ambalo Bwana wewe umeliinua, umeliinua viwango Bwana, huduma zote mahali hapa Bwana, kila vipaji vyote Bwana vikachipuke kwa wepesi, vikachipuke kwa wepesi. Neema ya hayala Bwana ya vipawa kuchipuka Bwana, vikachipuke Yesu, vikachipuke Bwana wangu, vikachipuke vipaji Bwana vya mahubiri, hata walimu Bwana, manabii na waimbaji Bwana wakapatikane katika jina la Yesu. Bwana ni asante kwa maana umetenda. Inuliwa Yesu na uabudiwe, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Jina lako ni nguvu Yesu, jina lako linatosha, jina lako linaweza. Kwa Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu. Unastahili Baba, unastahili Mungu wetu, katika jina la Yesu. Nasikia nikikumbushwa kwamba kama miongoni mwetu kuna mtu ajihisi,
If in our midst there's somebody who don't feel well,
maybe uko hapa ama kuna mtu unajua wa kwako ajihisi,
maybe you are here or you know somebody that is not feeling well.
kama ako mbali,
If it's very far,
neno la Mwenyezi Mungu linasema katika Isaya
the word of the Lord says in the book of Isaiah
ya kwamba mkono wake si mfupi
that his hand is not short
ama sikio lake si nzito lisiweze kufikia.
or is not deaf, so that to reach you.
Kama uko hapo unaweza inua mkono wako, na kama ako mbali pia unaweza inua mkono wako.
If you are here, can you put your hand up? And if it's very far, can you raise up your hand?
Yule Mungu anayechunguza
The Lord that sees in secret,
katika siri ako na uwezo hata siku hii ya leo.
he has the power up to today.
Yesu yule aliyekujiwa na akaambiwa huna haja ya kuingia katika nyumba yangu, lakini tamka tu neno, na akatamka na mtoto atapona. Ndiye yule tunayehubiri siku hii ya leo kwamba yeye anaweza. Basi tuamini na tuombe kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, mara tena tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni baba zetu, ambaye ni baba yetu Bwana. Tangia mwanzo Mungu na baba yetu umekuwa mwaminifu, umekuwa wa uweza, umekuwa wa maajabu, ishara na miujiza. Siku zote popote pale tunapokuita Bwana, hatujawahi kuita Bwana ukakosa kujibu. Hatujawahi kuita Bwana ukanyamaza. Siku zote Bwana tunakuitanga na unasikia ya kwamba Bwana, mchana huu wa siku ya leo, baada ya kusikia neno lako Bwana, kuna watu miongoni mwetu wanasema ya kwamba hawajihisi. Neno lako linasema Bwana katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 ya kwamba Bwana utatusamehe dhambi zetu zote na kutuponya magonjwa yetu yote. Hivyo Bwana, miongoni mwetu Bwana kuna wale Yesu hawajihisi magonjwa mbalimbali Bwana, katika kila pahali pa mwili panapouma. Leo hii ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Si neno lako linasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona. Huo uponyaji uliotamkwa miaka mingi iliyopita ndio huo Bwana tunatangaza malapa. Mama ambaye ajihisi, baba ambaye ajihisi, kijana ambaye ajihisi, mtoto ambaye ajihisi, Bwana tunatamka uponyaji wa kiungu, akarejeshewe afya yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa Bwana si sehemu yetu katika jina la Yesu. Tunainukia hii roho ya magonjwa, hii roho ya kuumwa Bwana, manake ndio moja inasababisha Bwana watu wakachoke, watu wakashindwa kuendelea. Yesu, tunakemea ya magonjwa katika jina la Yesu. Bwana, wewe kama vile uliponya magonjwa aina mbalimbali, nami nasema hii mikono yote imeinuliwa kwa sababu Yesu ya magonjwa aina mbalimbali yote, Yesu wafikie, ukawaponye wote Bwana. Mahali hakuna amani, Yesu natangaza amani, amani mioyoni mwao, amani familia, katika familia zao, amani kwa wababa, Amani kwa wamama na watoto na vijana wote katika jina la Yesu. Tutakutukuza Bwana wakati tutasikia ya kwamba wakati ule nilikuwa naumwa nilipona Bwana. Manake hiyo ndio Bwana sifa zetu na utukufu kwako katika jina la Yesu. Bwana ni asante, manake wewe umetenda. Inuliwa Yesu na uhimidiwe, maana wewe Mungu mwaminifu. Asante Yesu kwa vyote, asante Yesu kwa yote, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na watende mema. Sina budi kufika kikomo, na Mwenyezi Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Alafu nimetumwa na salamu na mchungaji nikimalizia, akaniambia kwamba ako njiani, ako karibu kama mlangoni, na I think tu ni kuanzia next week before Saturday mtakuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awatende makubwa.
Hallelujah. Amen.
Amen.